Mambo vipi jamaa, niite Tiger G hapa. Nimekuja mtaa mwingine huku Mwanjama, nimepatana na Strong Dez hapa, mwigizaji. Strong Dez, mambo vipi?
Mambo poa mwanangu, inakuwaje?
Ah, mambo shwari tu.
Poa.
Nilikuwa kuna vitu viwili vitatu nataka tushare pamoja, sijui kama utaniruhusu
Hakuna shida, mimi yani swali yenye utaniuliza nitakujibu.
au sio. Kitu cha kwanza nataka kukuuliza hivi, ni changamoto gani yani zenye unapitia kwa mambo na uigizaji?
Kusema kweli changamoto zipo. Cha kwanza mwanzo, wakati unafanya editing tunapata changamoto mwanzo waga ni nyingi, kwa sababu editing unaweza chukua kuanzia saa 3 mpaka saa 8 usiku. Sasa changamoto zipo pia the location kama vile unaweza pata watu wana ule mvutano mvutano, sasa attention pia inatoka. Sasa kusema ukweli changamoto zipo.
Huwa mna take yani long time kuedit. Kwani mwenye ana edit ni nani? Ni wewe pia hivyo hivyo ndo una edit ama mwenye ana edit wa nani?
Mwenye na edit ni mimi hivyo hivyo yani. Lakini nafanya na mwanangu Simbo Simbo, tunasaidiana kupanga clip na kuweka beat, kitu kama hivyo.
Oh, sawa. Alafu si mmemaliza Fadhila za Punda kushuti ama?
Tumemaliza hadi sasa hivi kuna project nataka kuachilia nyingine inaitwa Mke wa Mjomba part 1 na 2. Tukimaliza kuna series inaitwa Time is Over. Kusema kweli hiyo video ni nzuri na mtaipenda watazamaji. Pia watazamaji mwenye unaniangalia hapo, subiria kazi yenye itaenda viral. Nashukuru kwa 1.5K viewers ya part 1 Fadhili za Punda.
After hii Fadhila za Punda ndo mwataka kutoa, yani mwataka kuonyesha kipaji chenu zaidi, yani mwapige vitu machua ama yani mtawapigia kama yenye mlipiga hiyo Fadhila za Punda ama mtaongeza ujuzi zaidi?
Kitu cha kwanza tunataka tutoe kitu kikubwa mwanzo. Yaani kionekane kikubwa sana. Sitaki yani nipige kitu chenye kinaweza kwani sitaki, nataka nifinike hiki cha nyuma yani kwa ufupi yani kiwe kikubwa yani kushinda hiki cha chenye tulifanya Fadhila za Punda. Hiyo inaitwa Time is Over, hiyo series ni series yenye ni kubwa sana.
Na hiyo series ukiangalia hivi yani inaweza kuchukua kama episode ngapi yani?
Episode kama 8 hivi.
Episode 8.
Yeah.
Na mmejipanga mambo na malocation nini nini, mko sawa kila kitu?
Location zipo, tutaingia hasara tena lakini ndio hivyo hivyo yani tutagaramika ili watazamaji wafurahi.
Oh, sawa. Niite Tiger G hapa kama mnavyoniona, nimekuja kumhoji mwanangu hapa wa faida Strong Dez. Huyu ni mwigizaji huyu mwamba huyu. Kuna vitu vingi sana amewaandalia watazamaji, mtaona mfoloni huyu. Ukiingia YouTube mwanzo wanakusearch nini yani ndio akupate mwanangu?
Ukiingia YouTube, follow hapo Strong Dez IPP, TikTok Strong Dez IPP, or yani social media zote mimi napatikana kwa Strong Dez IPP.
Na kama mtu anataka kupata hizi movie zenu aingie wapi ndo apate?
Movie za kikundi, aingie YouTube, akiingia YouTube hapo aandike at IP Pictures anapata.
Oh, sawa, big up bwana. Follow Strong Dez IPP na mimi pia Tiger G. Peace.